Mtazamaji wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Tuko hapa Roysambu Flyover next TRM. Jumanne na Jumatano tunakuwa na huduma. Kuja mapema na Mungu atakukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Mtazamaji wangu, nataka nikuletee neno katika jina la Yesu Kristo.
Hakuna kitu kizuri kama Mungu amekupromise. Kuna watu wanaishi maisha hawajui watatokea wapi. Kuna watu wanaamkaga hata hajaijua maisha yake iko mbele au iko nyuma, kwa sababu hajawahi kutana mtu anamwambia Mungu amepanga hii na hii katika maisha yako. Lakini wewe uko na furaha because kuna promise iko ndani yako. Mungu alikupromise, na ile promise Mungu alikuahidi, number one, lazima promise ya Mungu itakuja. Amen. Hakuna kitu mzuri. Kuna mtu hata saa hizi maisha yake anaona afadhali ya kufe kwa sababu hana mwelekeo na hakuna jambo lolote anajua mbele yake, na anaona, unajua kitu moja, afadhali wewe Mungu amekupatia promise. Unajua mimi hata kama ninaishi kwa shida, tayari Mungu ameniahidi atakuja kunibariki. Hata kama sijaolewa, tayari Mungu amenipromise nitakuja.
Oa.
Sikia mzuri, hata kama maisha ni mabaya, sina kazi, kuna Mungu na hakuna kitu kizuri kama hii. Lakini kuna mtu hajawahi promisiwa na Mungu, na huyo mtu ajui atafanya nini. Na unajua watu wengi wanajuaga au wanakufa ni kwa sababu hawajui what next. Kwa hivyo wewe si wa kukufa, wewe ni wa kuishi kwa sababu kuna promise. Na mahali kuna promise kuna covenant. Ambia mwenzako, mahali kuna promise kuna covenant. Mahali kuna ahadi kuna agano. Sema hivyo. Mahali kuna ahadi kuna agano. Mahali kuna promise kuna covenant. Covenant ni kitu ambacho Mungu ameweka. Mimi nimeahidi huyu mtu nitakuja kumfanyia, na hapo amefanya agano na wewe. Na ile agano, na Biblia inasema Mungu havuji agano lake. Hawezi vunja covenant yake, hata iwe iwalo, Mungu hawezi kuvunja agano lake. Kile kinaweza Mungu avunje agano lake ni wewe ukimkosea, ni wewe ukienda kinyume na maisha yake. Na kuna watu wengi, hata wengine wamekosea Mungu, lakini Mungu ana make sure, kwa sababu aliwa promise lazima atimize covenant. Kwa hivyo number one, mahali kuna promise kuna covenant, na mahali kuna covenant haiwezi vunjika unless wewe ivunje. Hakuna mtu anaweza ivunja. Na nimekuambia kitu moja, kama uko ndani ya promise already uko katika agano, na ile covenant Mungu hawezi kuivunja. God kabla hata Musa aliambia Waisraeli, mtaenda Misri na baada ya miaka 400 mtarudi katika nchi ya ahadi. God hakuvuja agano lake, alitimiza agano lake, hata kama miaka ilikuja mingi, hata kama walikuwa wapite kutoka nchi ya Misri mpaka nchi ya ahadi kwa siku 40, hata kama iliongezeka, the truth is a covenant ya Mungu na promise ya Mungu ilifanyika. Kile nataka nikuambie, hata kama unaona ni kwamba jambo lile Mungu alikuahidi limechelewa, hata kama unaona niliambiwa nitaolewa na miaka imepita na mambo inaendelea kuwa magumu, kile nataka nikuambie, Mungu habadiliki.
Ndio. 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 Yes. Amen.
Mungu si mwanadamu. Akisema yes, hakuna wa kusema no. Unanishika? Hebu kwanza tusome Biblia tusikie. Nisomee sasa ile kitabu tumesema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 1, asome mstari wa 9, soma baba.
Mstari wa 9. Mose akawaambia watu, tulipokuwa bado mlimani Sinai, mimi niliwaambieni hivi, jukumu la kuwaongezeni ni kubwa mno kwangu mimi peke yangu.
Sikia, hapa ni Musa anaongea na Waisraeli kama ninavyoongea na nyinyi, kwa sababu Musa alikuwa mtumishi wa Mungu. Musa walitembea na Mungu hapa kwa hapa, na Mungu alipenda Musa sana kwa sababu aliongea naye kama ndugu yake, kama rafiki wake. Hata wacha ndugu yake, waliongea kama rafiki wake wa karibu, na hakuna kitu mzuri kama rafiki. Waliongea hapa kwa hapa, na Mungu alikuwa ameambia Waisraeli ya kwamba Wakiwa mlima wa Sinai, mlima wa Sinai ni mahali Mungu alitokea Musa na akaongea na yeye na akaambia Waisraeli, mnaona nyinyi ni wachache lakini mnaenda kuongezeka. Ile promise aliwa promise wanaenda kuongezeka. Sasa Mungu Musa anawakumbusha, niliwaambia tukiwa katika mlima wa Sinai ya kwamba Mungu ni Mungu wa kuwaongeza. Number one, Mungu ambaye ana promise, Mungu ambaye anaahidi, sio Mungu wa kupungukiwa, sio Mungu wa kutoatoa, sio Mungu ambaye hana uwezo, ni Mungu ambaye atakutimizia hata kile ambacho hajakuahidi ataweka. Unanipata?
Ndio.
Kile ambacho Mungu amekuahidi hiyo ni kidogo. Kuna ingine anakuja kutenda. Aliwaahidi. Na unajua aliwa promise hata kabla waingie katika nchi ya ahadi, hata kabla waifike kule alikuwa ameambia mtaongezeka. Kwa hivyo Mungu wetu ni Mungu wa kuongeza, si Mungu wa kutoatoa. Kwa hivyo nataka kusema nini leo? Chochote Mungu amekuahidi lazima kitatimia, kwa sababu Mungu hawezi sema na akose kutenda.
Ndio.
Mko hapa?
Ndio.
Mnanipata?
Ndio.
Na kitu moja nataka tushike hapa. Huyu Mungu ni Mungu mzuri sana. Ni Mungu mzuri sana. Hata kama unaona hata kama anachelewa, the truth anakuja kutenda. Hata kama watu wanakuambia haiwezekani, lazima atakuja kutenda. Kile anagojea ni watu wakujue vile ulivyo, ndio wakati utatendewa kuwe na ushuhuda katika maisha yako.
Amen.
Unajua kitu moja, kama ungetendewa haraka vile ulikuja Jesus Winner, haungejua kuna Mungu.
Ndio.
Hata watu hawangejua Mungu wako. Hata watu wangekuwa na ushuhuda wasemage, aya, ule ni fulani na Mungu amemtendea hivyo, hawangesema kwa sababu walikuwa wanakujua. Lakini sasa wakati unatendewa kuna ushuhuda.
Amen.
Soma dadi, soma dadi wasikie.
Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, amewafanya muwe wengi.
Mwenyezi Mungu, Mungu wenu amewafanya muwe wengi.
Leo mmekuwa wengi kama nyota za mbinguni.
Leo mumekuwa wengi kama nyota za mbinguni.
Mwenyezi Mungu, Mungu wa baba zenu, na awafanye mzidi kuongezeka
Mwenyezi Mungu, Mungu wa baba zenyu, na afanye mzidi kuongezeka mara elfu zaidi ya vile mlivyo sasa.
mara elfu zaidi ya vile mlivyo sasa, na kuwabariki.
Aya. Sema neno la Jehova likishuka limeshuka.
Yes.
Musa alikuwa amewaambia, so wakati ule wakiwa kule Sinai hawakuwa watu wengi, lakini sasa anasema Mungu ameongeza, mumekuwa kama nyota za mbinguni, na tena wacha hivyo, na Mungu azidi kuongeza zaidi na zaidi.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Wale wanasemaga Mungu ni Mungu hana kitu, mwambie huyo ni muongo, kwa sababu Mungu ambaye tunaabudu, Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, Mungu aliyeita Musa ni Mungu wa kuongeza,
Ndio. Ndio. Yes. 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 Ndio.
si Mungu wa kutoatoa, si Mungu wa kukupatia leo wholesale akurudishe kwa kiosk.
Ndio. Yes.
Sio Mungu ambaye atakuahidi leo atakupeleka Muthaiga akurudishe Korogocho, unless kuna Mungu mwingine.
Ndio.
Mungu wetu hakai kushindwa.
Yes.
Mungu wetu ni Mungu ako na uwezo.
Yes.
Mimi nataka ushike huyu Mungu mzuri, sababu huyu Mungu atakutendea. Haleluya. Unajua, acha niwaambie leo. Leo kwanza niko na furaha sana. Kama hujajua, nikiongea mambo ya promise, nataka kukutia moyo. Do you know one thing? Wakati deputy walikuja hapa, walikuja 20 20 20 10 20. Mungu akawa promise mtakuja kushinda kesi ya president, na tena hata kiti, hata hii mambo ya uchaguzi, mambo ya kesi mnakuja kushinda. Sasa kila mwaka anakuja, Mungu anasema utashinda. Kila mwaka anakuja utashinda. Kila mwaka anakuja utashinda. Tukiruka Januari utashinda. Tukiruka Januari utashinda. Watu wakagojea waone Pastor Mwai akiaibika, lakini siku ya leo kuna kitu Mungu alikuwa anagojea.
Yes. Yes. Hey.
Wakati kitu itatendeka watu wajue.
Ndio. Yes.
Nataka nikuambie hata wewe, kile Mungu alikuahidi, kile Mungu alisema lazima atakuja kufanya.
Ndio. Hey. Yes. Yes. Hey.
Ay.
Hey.
Hata kama umehudumiwa kutoka Januari mpaka Disemba haijafanyika, kile nakuambia, shikilia maono.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Covenant ya Jehova lazima itafanyika, lazima atafanya.
Yes. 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 Hey.
Unajua one thing, sikia, Kekawia hivyo ndio watu wakufe moyo, ndio watu waokee.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na waanze kusema hiyo kamutu kaliokea katahaibika sana, hiyo kamutu kaliokea.
Yes.
Nasema siku ya leo, mpendo, hamuko peke yenu, kuna mtu ako nyuma yenu, huyo anaitwa Jehova.
Hey. Hey. Ndio. Yes.
Chochote amesema, chochote ameongea, lazima atatimiza, lazima atafanya.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Haijalishi imekawia, haijalishi imekaa, haijalishi wanaongea, kile ninajua
Yes. Yes. Ndio. Yes. Hey. Hey. Hey.
lazima lazima itatimia.
Itatimia. Yes.
Maadui wataona, wajue kuna Jehova.
Yes.
Kuna watu walikupiga na wakapiga Mungu wako, lakini watakuja kuona kuna Mungu anasemaga na Mungu anafanyaga.
Yes. Ndio. Hey. Yes. Yes.
Hallelujah. I'm very happy kwa sababu Mungu akisema anafuatilia neno lake.
Yes. Amesema. Hey.
Neno la Jehova halitatoka na limurudie bila kufanya kazi.
Yes. Yes. Bure. Hey.
Mungu akiongea anafuata neno lake, anafuata neno lake.
Ndio. Yes. Yes.
Likiingia kwa mitaro anaingia kwa mitaro, likipanda milima anapanda milima, akivuka mto anavuka na hiyo neno.
Yes. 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 Yes.
Haleluya!
Hallelujah.
Aliambia Musa, lazima tutavuka, hata kama kuna bahari utavuka upande mwingine.
Ndio. Yes. Yes. Yes.
Neno la Jehova lazima litavuka hata kama kuna bahari.
Yes. Yes. Yes.
The promise of God.
Yes. Hey.
Unaona wewe, yani the promise. Ambia mwenye mwenzako, I'm very happy kwa sababu niko mahali watu wanapromisiwa.
I'm very happy. Kwa sababu niko mahali.
Kashi ni kidogo. Wacha nikuambie kitu moja. Kama Mungu aliongea neno, lazima atalifuata.
Ndio. Ndio.
Aidha ni waganga wa kwenyu, aidha ni wachai wa kwenyu, aidha ni maombi imeombwa, aidha ni watu wamefunga, wameenda Karura, wameenda Gatoroni, wamesema utaendelea.
Yes. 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 Hey. Hey. Ndio. Hey.
Kile mimi najua, mahali neno la Jehova limetoka ndani ya kinywa, lazima ataifuatilia.
Ndio. Hey. Yes. Yes.
Haleluya! Bwana asifiwe.
Amen.
Niko na furaha leo.
Yes.
Ile neno litabiriwa, hiyo neno Jehova nalifuata.
Yes. Yes.
Kuja baba, kuja nikuonyeshe. Huyu ni Jehova, hii mimi ni neno.
Ndio.
Na unajua Yesu akasema wakati dunia iliumbwa, neno ilikuwako.
Yes. Yes. Yes.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata kabla haijaumbwa neno alikuwako.
Yes. Yes.
Haleluya!
Hallelujah.
Neno anatenda, neno anafanya kazi.
Yes. Yes.
Mungu ako hapa, neno liko hapa, neno limetoka.
Yes. Yes. Yes.
Jehova analifuata, Jehova analifuata.
Yes. Yes.
Nataka niseme leo, wale wamekuambia hakuna kitu itafanyika.
Ndio. Yes. Yes. Hey, hey, hey. Hey.
I'm very happy.
Yes.
My dad is here.
Yes.
My dad is very powerful.
Yes.
My dad is able.
Yes.
My dad already have promised.
Yes. Ah.
Nasema na Kiswahili, baba yangu ako hapa.
Yes. Yes.
Yeye ako na nguvu, ako na uwezo, ako na nguvu, anaweza tenda.
Yes. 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 Yes.
Maadui wakikuja, ataniweka kwa mikono.
Yes. Yes.
Haleluya! Oh, my daddy is here.
Yes.
Ninapoenda kwa milima, ninapoingia kwa majaribio, daddy ananifuata.
Yes. Yes. Yes.
Neno lake limetoka, anafuata neno.
Yes. Yes.
Alikuahidi utaolewa, lazima neno litafanya, lazima neno litembee, lazima neno litembee.
Yes. Hey. Yes. Yes.
Unajua kitu moja, neno lazima lifanye kazi.
Ndio.
Kama God alikupromise,
Yes.
uliambiwa utapata, ujue Mungu hajakosa kufanya, ni neno linazunguka.
Ndio. Yes.
Unajua wewe ulikuwa unataka uolewe last year, ungeolewa na counterfeit. Ungeolewa, ulikuwa unataka biashara, ungepata biashara counter.
Counterfeit. Faith.
Ulikuwa unataka upate kazi, ungepata kazi ka.
Counterfeit.
But today the word of God linazunguka, linakutafutia kile kinafaa.
Yes. Hey. Yes. Yes.
Ndio hiyo neno linazunguka, linazunguka, linaangalia hapa, linaona ako na meno inashai, lakini sio huyo.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Hallelujah. Yes. Yes.
Neno linatembea, linakuja hapa, linaona huyu ni mfupi, ni mwembamba, sio huyo.
Yes. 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 Yes.
Inakuja kwa huyo, inaona ako simama.
Yes. Yes.
Neno linafanya kazi, linajua huyu kijana pengine hajakombolewa.
Yes. Yes. Yes.
Maneno linashuka, linamkomboa, linamfungua.
Yes. Yes. Yes.
Wakati anafunguliwa, wewe unapata.
Yes. Yes. Hey, hey.
Sema nafuata neno.
Nafuata neno.
Sema my promise.
My promise.
My promise is the word of God.
My promise. The word of God.
Na hiyo neno la Jehova ninafuatwa na Jehova.
Yes. Ndio.
Musa aliambiwa, wewe vuka tu, enda na Waisraeli.
Yes. Yes. Yes.
Hakuambiwa kuna bahari ya Shamu, hakuambiwa kuna Jordan, hakuambiwa maji itakosekana.
Aha. Ndio. Yes. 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 Yes.
Kile aliambiwa, shika fimbo.
Ndio. Yes.
Fimbo ni utukufu wa Jehova.
Yes.
Haleluya!
Hallelujah. Hey.
Alipotembea kufika pale kwa bahari ya Shamu, akakuta imefurika, akakuta hakuna njia, akajua kuna mtu mmoja, hata kama shida imekuja, Waisraeli wanalia, there is God in heaven.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Musa akaambia Waisraeli, mtulie tu, muone mkono wa Jehova.
Yes. Ndio. Hey.
Jehova akaambia Musa, Waisraeli wanalia, wanaona maadui wao, waambie leo wasione maadui, wasione ICC, wasione waganga, wasione wachawi, wasione kushindwa.
Yes. Ndio. Yes. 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 Ndio. Hey.
Haleluya!
Hallelujah. Hey.
Kama kuna neno, kuna covenant.
Ndio. Ndio.
If there is war, there is power.
Yes. Yes.
There is war, there is way.
Yes. Yes.
Nasema leo njia yako inapatikana.
Leo. Ndio.
Waliweka vizuizi ndio Jehova apatikane.
Yes. Ndio.
Kila najua ile mizigo tumebeba hiyo miaka yote, Mungu ametupumzisha.
Yes. Yes.
Hiyo mizigo tumebeba, Mungu ametupumzisha.
Yes. Yes.
Haleluya!
Mtazamaji wangu, umesikia na Bwana, ningetaka nikuletea ushuhuda.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Majina ni Mary Wacholi, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nataka kutoa ushuhuda. Nilikuja hapa January nikiwa na kansa na mtumishi wa Mungu akaniombea na nikaenda hospitali tarehe 24 na risoti ikasema kansa imepona. Kwa hivyo namshukuru Bwana.
Amen. Amen.
Fikiria gari hapa ukienda kwenyu. Eh? Na mahali itaenda kukuweka. Unaweza chukua hata boda boda. Unaweza chukua boda boda, na boda boda utalipa kuanzia 30 shillings.
Boda boda.
Na kutoka kwa rami, utateremka na barabara hivi. Barabara. Kuna mahali dada ipige kona, mahali kuna maembe mingi. Ipige kona alafu iingie hivi. Kuna nyumba hapa kubwa ya maturufari. Nyumba ya maturufa? Upite hiyo nyumba ya maturufari, upite kama nyumba tatu.
Matofali.
Mkono hii hapo ndio kwenyu. Sawa? Hapo kwenyu Mungu ameniambia neighbor ndio mlikuwa mnashota maji kwa neighbor. Juu neighbor alikuwa ameweka ile maji ya kushota, ile kitu ya kusugusha hivi.
Ni kweli.
Hata ninakuona ukisugusha hapo.
Ni kweli. Ni kweli.
Ukiingia kwa boma usiku wa mlalagi, mapepo inawasumbua.
Hatuwezi lala.
Hata mpate kazi haisimamagi.
Haiwezi.
Sasa Mungu ameniambia hapo ndio shida imetoke.
Imetokea na kuna.
Juu hata nimefika hapo, hata nikitaka kuingilia kwa shamba naingilia. Nikakuta mahali mumepanda maembe laini moja hivi.
Ni kweli.
Sawa? Nyumba yenu ni ya maturufari. Ni ya nini? Ni ya maturufari.
Matofali.
Kwanza hiyo nyumba imeangalia, hiyo nyumba kubwa imeangalia kwa barabara. Kwa hapo kajia kama ingilia. Kuna kanyumba ingine hapa kameangalia pande ile ka kitchen, mabati imelala flat. Huko ndio kwenyu.
Ni kweli.
Na kuna nyumba ingine iko pale mbele, sijui ni ya kijana yenu au ni ya nani?
Ni ya kijana wetu.
Ni ya kijana yenu. Huko mapepo ni mingi sana. Kutoka nyumba ya kitchen kabla ufike kwa ile nyumba ingine ya ndugu yenu, kuna kimwembe moja kiko na miti kubwa.
Ni kweli.
Na mnapenda kukaa hapo chini sana. Endeni mumwage mafuta hapo. Hapo ndio mlirogerwa. Endeni mumwage mafuta hapo.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Naitwa Frida. Asubuhi ya leo nimeokoka, napenda Kristo.
Ndio.
Zaidi napenda Mungu wa Jesus Winner, maana amenitendea makuu. Leo nataka nishuhudie kuhusu mtoto wangu.
Ndio.
Alikuwa amerushiwa pepo ya kansa ya matiti.
Ndio.
Kaenda akapigwa picha, tukaletea mtumishi hapa. Alipoinua hivi akashangaa hata kama huyo mtoto anaweza kusimama.
Ndio.
Nashukuru Mungu alipoambia kanisa wainue mkono waombe huyu mtoto, sasa amepona na
Amepona kabisa. Kabisa.
Sifa zote heshima na shukrani zirudie Mungu.
na utukufu
Mtazamaji wangu, nataka kuwashukuru sana wananchi wetu ya Kenya kwa sababu ya maombi yenyu ambayo tumeomba na tukaombea Deputy President. Nashukuru Mungu sana kwa sababu nakumbuka kama kuna mahali Deputy President amekuja mara mingi ni hapa kanisani. Alikuja kuanzia mwaka wa 2010 na Mungu akamwahidi ya kwamba hii kesi inakuja kufika mwisho. Tukiruka mwaka, Mungu akatoa unabii na Mungu akasema ya kwamba kesi ya Deputy President inaenda kufika mwisho. Na nashukuru Mungu kwa sababu matendo ya Mungu imeonekana, Mungu amemuonekania na sasa kesi imefika mwisho. Nasema Mungu apokee sifa na apokee shukrani kwa matendo yake mema na yale Mungu aliahidi. Mungu ni Mungu mwaminifu, ni Mungu wa matendo, ni Mungu ambaye anatimiza ahadi zake zote katika jina la Yesu Kristo.
Ya Kenya nikimalizia ni kuhusu kesi ya Hague ICC ya president. Tulikuwa tumesema yote last year Mungu anakuja kuimalizia na ya president ikaisha, lakini sasa Mungu akaniambia ya kwamba kesi ya ICC Mungu amesema anaenda kuingilia kati na hizo kesi zinaenda kufika mwisho. Hivyo ndivyo Mungu alikuwa ameniambia. Tuombe sana sana juu kuna viongozi wa mataifa ya kigeni na viongozi wa nchi ya Kenya wataingilia kesi ya ICC Hague. Ndio kesi ya Deputy President na Sang ilete upigamizi sana, lakini tukiomba vile Mungu alisema, tukiomba ushindi unaenda kupatikana.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Basi leo ni siku ya kimaajabu. Mbele ya mimi kufika hapa, Mungu amesema mambo mengi. Kwanza huyu pasta wenu ni mara yangu ya kwanza kumuona leo, lakini nimezungumza na yeye mara kadhaa kwa simu akinitia moyo, Mheshimiwa, simama imara, Mungu yuko na wewe, tumekuombea. Shukuru Mungu kwa sababu leo imetimika, nimekuja hapa kanisani nitoe shukrani zangu kwenu kwa kusimama kwa maombi pamoja na sisi.
Baba, nakabidhi mheshimiwa mikononi mwako Jehova.
Ndio Baba.
Hii mafuta sio ya kawaida.
Ndio Nabii.
Wacha mfalme ikafanye kazi, apate kibali mbele zako katika jina la Yesu Kristo.
Ndio Baba. Ndio Yesu. Yesu.
Ninamwombea siku ya leo, mahali imebakia katika ile majaji, kama kuna jaji ako kinyume na hii kesi, Baba badilisha mawazo yake.
Ndio Baba. Ndio Baba. Yesu. Badilisha Yesu.
Kama kuna sacrifice imetolewa ndio hii kesi tukaweza kushindwa, Baba tumeharibu mipango, tunasema ushindi na kuonekana katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yesu. Haribu. Ndio Baba.
Tumefika hapa mara nyingine tena katika kanisa hili la Jesus Winner Ministry. Nimekuwa nikitamani sana kwa miezi kadhaa sasa nifike hapa kanisani tuweze kuwa ibada. Na Mungu leo amenijalia. Wakati niliondoka kule jana nikiwa airport, nilimpigia Pastor Mwai. Nataka niseme shukrani tena nyingi. Ndugu yangu Mheshimiwa Rais na mimi tumekuja hapa kanisani sio mara moja, sio mara mbili, kwa sababu ya undugu na urafiki wenu. Na kila wakati tukifika hapa mnatukaribisha. Na mimi nataka niwaeleze kwamba maombi yenu mmetuombea, Mungu ameyajibu.
Amen.
Na mlitimiza. Na sisi pia tuliwaahidi, nataka niwahakikishie tutatimiza. Jesus Winners, hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja hapa na mke wangu na naamini Mungu akitupatia nafasi nyingine nitakuja na watoto pia siku moja. Kama vile Pastor Mwai alivyosema, nilikuja hapa bila ya kumueleza. Nataka nikuambie Pastor wangu, Pastor Mwai, tunayo muamini Mwenyezi Mungu. Viongozi wanachaguliwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu mimi niko na ushuhuda kwamba hakuna vile hasla mtu ambaye ako na kesi anaweza kufanyika naibu wa rais kama sio kibali na neema ya Mungu.
Nataka tusimame tuambie Mungu akumbuke ile kesi deputy ako na kwa sababu tuko leo katika siku ya the grace of God and the favor of God. Tutaenda kuomba Mungu, na Mungu najua hata watasimama tu mahali wapo, tutaomba sisi wote tutainua mikono tuelekeshe hapo, na nitaongoza maombi, na najua ya kwamba ile Mungu anasikiaga maombi yetu, na ule Mungu utujibu, atajibu maombi yao. Jehova Mungu wa Israeli, Baba, tunakumbuka jambo moja, Mungu mwema, ya kwamba wakati deputy na president walikuwa wanasimama katika mambo ya urais, Jehova uliahidi mahali hapa, hata kama kuna mambo magumu, Baba utakuja kuwashindania. Baba, tulisimama upande wako na ushindi ukapatikana. Baba, tunajua hata kesi ambayo iko mbele yake, hiyo kesi Baba inaenda kufika mwisho. Tumetangaza siku ya leo Jehova, hiyo kesi Baba itafika mwisho. Neno lako Baba limeshuka leo na limesema mahali kuna favor, mahali grace yako mahali pale iko, mambo yote Baba inakuwa mazuri. Ninaomba siku ya leo Jehova ya kwamba utatembea hegi na hiyo kesi inaenda kufika mwisho. Deputy President, Baba ulisema Januari hiyo kesi itafika mwisho.
Mungu akasema kesi ya Hague inaisha tarehe 5, tarehe 5 hii kesi inaenda kufika mwisho.
Asante kwa upendo wako, asante kwa neema yako, asante kwa fadhili zako, asante kwa malaika wako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata tumeamini. Amen, amen.
Ningetaka sasa niombe naye, lakini kabla sijaomba na wewe, nataka nikualike hapa kwetu kanisani Jumanne na Jumatano kuja huduma, na Mungu atakukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Bwana kwa sababu ya ukuu wako na upendo wako. Ninasema ni asante kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Asante kwa mvua ambayo inanyesha ndani ya nchi ya Kenya. Baba, upokee sifa na upokee shukrani. Wale wagonjwa wako hospitalini, wale wamelazwa ufalme kwa vitanda, wale Mwenyezi Mungu hawana kazi ukawapatia, wale wamama wanalia bila watoto, Baba ukawapatia. Kuna wengine wanapagawa na mapepo na nguvu za giza, Baba ukawakomboa ukaweka huru katika jina la Yesu Kristo. Kuna wengine wamewekwa magerezani bila hatia, Baba wakafunguliwa na wakawekwa huru. Ninaombea wajane na yatima ufalme mahali pote walipo, Baba ukawakomboa na ukawatenda mema katika jina la Yesu Kristo. Baba, niko na imani na kubariki nchi ya Kenya, unaenda kuleta amani na ushindi wako unaenda kuonekana, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Mtazamaji wangu, kipindi kinaendelea hadi wiki ijayo. Bye bye.